Inaanzia huko nchini Marekani kwenye kisiwa kinachoitwa Hawaii. Mwanaume mmoja anaangalia huku na huko kwa wasiwasi, akiangalia mazingira yake kabla ya kukaribia sanduku la barua kwa uangalifu ili kutuma bahasha, lakini mara tu anapoingia barabarani anagongwa na gari. Baada ya hilo tukio, story inatuleta kwa mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa ni afisa wa jeshi anayeitwa James. James yupo anafundisha askari wenzie jinsi ya kukaa kwenye maji muda mrefu, jinsi ya kubana pumzi wakiwa chini ya maji, lakini mmoja baada ya mwingine wanakata tamaa, wanashindwa kufanya kama anavyofanya mwalimu wao. James anapata hasira na utendaji wao wa kazi. Akiwa anaendelea kutukana, ghafla anapokea simu kutoka kwa polisi. Anaenda kuonyesha mwili wa mtu aliyekufa. Polisi walimwambia kuwa hii kesi tumeamua kuwa ni ya kugonga na kukimbia. James anaelekea nyumbani na kuanza kupika chakula cha jioni akiwa na mke wake. Anamwambia mkewe kwa upole kwamba Walter hatimaye alifanikiwa kujiua mwenyewe, na hapa ndipo tunagundua kuwa Walter alikuwa ni baba yake James, yani yule baba aliyogongwa kule kwenye gari alikuwa ni baba yake James. Mkewe anamuuliza, umempigia simu ndugu yako huko Oklahoma? James anasema hajibu simu zangu. Tunakuja upande wa pili ambake ni kwa ndugu yake James. Huyu yeye ni mpelelezi anaitwa John. Leo mpenzi wake anapaki vitu vyake, anataka kumwacha. John anamuuliza kuwa kwa nini unataka kuniacha mwanamke wangu, tuzungumze basi aishi. Lakini Valentina anajibu kwa hasira, kwa hiyo sasa ndo nataka tuzungumze, si ndio? Nimechoka kabisa maisha haya mimi. John anaomba msamaha. Valentina anamuuliza kuwa leo unajua ni siku gani? Hii ilikuwa ni siku ya kuzaliwa ya Valentina, ila John alikuwa amesahau kabisa. Haijalishi aliomba msamaha kiasi gani, lakini Valentina alikataa kukaa, aliondoka. Baada ya hapo, John anapokea simu kutoka kwa mke wa James anayeitwa Leila. Anamwambia baba yako amefariki dunia na mazishi ni kesho, tunatumaini utakuja. Lakini John anasema sijazungumza na James kwa miaka 10, sijaja huko Hawaii kwa miaka 20, kwa hiyo niko vizuri. Lakini akiwa bafuni, wanaume wawili wanamfuata na kumwekea kisu kooni, wanamwambia baba yako Walter alitumia kifurushi kiko wapi? John anaambia kuwa sijazungumza na Walter tangu nilipokuwa mtoto, chochote mnachotafuta Walter asingeweza kumtuma kwangu. Mmoja wa wanaume anafungua shati lake akionyesha tattoo ya dragon kifuani kwake ili kumtisha John. Hiyo inamaanisha kuwa yeye ni Yakuza. Mapigano yanaanza kati yao. John anawashambulia wanaume wote wawili peke yake na kuwapiga. Mwanaume mwingine anaingia kwa nguvu kupitia mlango akiwa na bunduki. John anamshika. John anapigana huku anakunywa bia kwa raha zake. Kisha mmoja wao anatupa chini picha ya mama yake. Hapo ndipo John anapata hasira, anaushika mkono wa yule jamaa alotupa picha ya mama yake chini na kukata. Anamalizana na wale wengine kwa ukatili. John ana picha ya mama yake, baba yake amemkata. Tukirudi huko Hawaii, mazishi ya Walter yanaendelea. Wafuasi wa Yakuza na Mr. K pia walihudhuria. Walter alikuwa mpelelezi binafsi ambaye alikuwa anaunganishwa na hao. Binamu yake James anauliza kama John anakuja. James anasema hapana, hawezi kuja. Lakini mara ghafla John anatokea. Mara tu wanapoonana ndugu wawili wanaanza kutukanana, wakibishana huku na huko, mpaka Fasa akalazimika kuambia nyamazeni jamani, tupo kwenye msiba. Gavana Peter ni rafiki wa karibu wa familia, anasema maneno machache kuhusu Walter kwenye mazishi. Kufuatia utamaduni wa Hawaii, Walter anazikwa. Baadaye kila mtu anakusanyika nyumbani kwa James. Nyumba hii hapo zamani ilikuwa ya mama yake James. Kulingana na John, James hakuwahi kumpenda hata akiwa mtoto, lakini James anasema Walter alimwacha mama yangu kwa ajili ya mama yako, na hii ilinivunja moyo na ilijivunja familia yetu, na mimi nilikuwa mtoto tu, lakini kwa namna fulani mambo kati ya ndugu hawa wawili bado hayapo sawa. Wakati wa chakula cha mchana, John anasema kuwa sipo hapa kwa ajili ya Walter, ila nipo hapa ili kujua ni nani aliyemuua. Anamwambia James kwamba Yakuza walikuja nyumbani kwangu jana usiku na kujaribu kuniua. James kwa hasira alijua John asingeweza kurudi hapa bila kuleta matatizo. John anasema hata siombi msaada wako. James hakumsaidia mama yake John alipofariki. James anamwambia John, tutoke nje tuzungumze. Walipofika nje, James anamwambia John, hujamuona Walter kwa miaka 20 na sasa ghafla uko hapa unataka kumtafuta aliyemuua, utachochea matatizo tu, na hiyo ndio shida yako kubwa. John anamwomba James, naomba uniamini hata mara moja. Lakini James anasema John, hukuweza hata kumpata muuaji wa mama yako, kwa hiyo sasa hivi umeamua kwamba mtu fulani amemuua baba yako. John alikasirika akaenda baa kupata kinywaji. Mwanamume mmoja alimkaribia na kusema kwamba sidhani kama John ulikuwa mjinga kiasi hiki wa kurudi hapa Hawaii. Anamwambia Mr. K anataka kukuona. John anasema hapana, mimi na mishe zangu sasa hivi. Lakini mhudumu wa baa alikuwa tayari amempa kinywaji chenye dawa. John anaazimia, anaamka, anajikuta mbele ya Mr. K na Mrs. K. Mrs. K anamwambia kwamba kundi hili lina kumbukumbu ndefu sana na John, uliwamuumiza watu wa kundi hili wengi sana. John anajibu kwa hasira, ulimuua mama yangu. Jibu la Mr. K ni labda au la. Anamwambia John, ondoka Hawaii mara moja, uwepo wako hapa hautawafurahisha vijana wangu. Anamwambia wazi kabisa, rudi nyumbani kwako ulipokuwa unaishi. Lakini John anasema mimi nitatoka hapa. Mr. K anamchora tatu yake kwenye uso ya K, anamwambia nakupa siku 7 za kuondoka mahali hapa, baada ya siku 7 sitakuruhusu kuendelea kuwepo hapa. John Anaamka na kujikuta yupo ufukweni. Wakati huo James anakutana na mpelelezi anayeitwa Renat. Anataka kuona ripoti za polisi kuhusu mwili wa baba yake, lakini Renat anamwambia hatapata chochote ndani yake. Jirani na Walter alipofariki hakukuwa na mtu aliyekubali kuzungumza na polisi ili kutoa ushahidi. Kulikuwa na kamera ya CCTV eneo la tukio, lakini haikuwa ikifanya kazi wakati wa tukio. Renat anamuonya kwamba sasa kuna watu wawili wabaya wanaoangalia kifo cha baba yenu, lakini na hakika kwamba wataishia kumchoma dubu ambaye hataki kumchoma. James anamjibu na kumwambia kuwa mimi ndio dubu anayeongelewa hapo. James anakusanya vitu vya Walter kutoka kituo cha polisi. Miongoni mwao kuna karatasi yenye maneno kadhaa. John anafika nyumbani kwa Walter, lakini anamsikia mtu mwingine ndani. Kijana anachunguza mahali hapo. Mara tu anapomwona John anapiga kelele na kuanza kukimbia. John anamkimbiza na kumkamata. Jina lake anaitwa Pika. Pika kumbe alikuwa anafanya kazi kwa Walter. Alikuwa anafanya mambo ya udukuzi, yani hacking na mambo mengine atakayoagizwa na Walter. John anamuuliza kuwa kazi yako ya mwisho kumfanyia Walter ilikuwa nini? Pika anasema Walter aliniambia nikaajiriwe kwenye kampuni ya upishi, lakini sijui ni kwa nini. John anamwambia Pika kwamba kuanzia sasa utakuwa unanifanyia kazi. James anagundua kuwa kuna baa yenye kamera ambapo Walter aliuawa. Anaingia ndani na kuomba rekodi za CCTV, lakini wanamkatalia kabisa. James anatoa pesa, lakini bado wanazidi kumkatalia. Kwa hiyo James anasema pesa hizo nilizowapa ni kwa ajili ya uharibifu utakaotokea. Wakati huo huo, John anagundua mpango uliofichwa ndani ya ubao wa kuteleza katika apartment ya Walter. Story inatuleta kwenye mkutano wa gavana. Kuna ndugu yake John anafanya kazi kama secretary, anampigia simu na kusema nimepata baadhi ya mipango au tafiti wenye muhuri wa serikali, lakini sijui unamaanisha nini. Nani anamwambia naweza kufikia hifadhi ya data za serikali nikirudi ofisini, nahitaji namba yenye tarakimu 8 iliyoandikwa kwenye mpango. Wakati huo kuna mtu anaingia kwenye apartment, alikuwa ni James. John anamuuliza unafanya nini, na James anamuuliza pia unafanya nini hapa. James anamuonyesha CCTV rekodi, gari la blue halikuwa na plate number yenye leseni na ni wazi kabisa hii haikuwa ajali, ilikuwa imekusudiwa kabisa. John anamwomba Pika orodha ya matukio ya zamani na yajayo kutoka kwa kampuni ya upishi. Ndugu hawa wawili wanapanda kwenye gari wakiwa bado wanabishana na kuondoka. Ghafla gari lingine linawagonga. Mwanaume aliye ndani ya gari lingine anaanza kupiga risasi. James anampiga risasi. John anaruka kutoka kwenye gari lake, anapiga risasi kutoka nje. James anapanda juu ya paa la gari lake na kuruka juu ya gari la mshambuliaji. John anamwambia aruke, analipua gari la mshambuliaji. John anapiga simu 911 kuripoti shambulio hilo. James anakasirika na kumwambia kuwa umelipua gari langu. John anamjibu kwa risasi, lakini imekuwa maisha yako. Renat anamwambia hao walikuwa ni wauaji wanne wa Yakuza ambao wamewageuza kuwa wauaji huko zamani. Renat pia anafichua kwamba John hata sio polisi kwa sasa, yeye ni afisa aliyesimamishwa kazi. James anampa Renat video ya CCTV camera ikimwonyesha baba yao akigongwa na gari. Renat anawapa onyo la mwisho, jambo hili inabidi lisitokee kwenye kisiwa hiki tena, la sivyo sitawaacha muondoke kirahisi. Baadaye Nani anawambia ndugu wote wawili alichokigundua kuhusu mpango huo. Ulikuwa unahusu mali upande wa mashariki mwa kisiwa. Waliagizwa na kampuni la Lochex. Marcus Loche ni mwanamaendeleo mkubwa, huenda Walter alikuwa akimfanyia kazi. James anasema Lobishe anajenga kasino. Kuna kasino iliyochorwa nyuma ya ramani, na hiyo haina maana kwa sababu pale kisiwani ni kinyume cha sheria kuwepo kwa kasino. Siku inayofuata ndugu hao wawili wanaelekea kwenye mali hiyo walioiona. Jamii ya Wahawai inaishi huko. James anauliza ni nani anayemiliki mali hii? Watu wanamwambia ardhi hii ni ya watu wote na kila mtu anakaribishwa hapa. Mwanamke anaeleza wanaishi hapa kupigania kile kilicho chao, kulinda ardhi hii. Wanajua watu watakuja kuchukua kutoka kwao, ndio maana wanalinda. Kisha John anapigiwa simu na Pika, akaambiwa kuwa polisi walipata gari aina ya blue ufweni. Dereva alikuwa mhasibu wa ngazi ya chini katika ofisi ya gavana. Kuna mtu alitupa gari aina ya vani na dereva ndani ya maji ili kupoteza ushahidi. John alienda kuangalia orodha ya magari yote aina ya blue vani kwenye kisiwa hiko, akamwambia Pika afuatilie kuhusu Hayashi Imports, maana ndo anaonekana walikuwepo kwenye orodha ya vitu walivyofuatilia kuhusu ile gari. Story inatupeleka mpaka kwa Robiche. Huyu jamaa anafanya party. Pika akiwa hapo tayari alikuwa amejifanya mhudumu. Muda si mrefu John na James wanaingia wakiwa wamevaa kama wahudumu. Pika anamwambia John na James kuwa inabidi wasikae pamoja kwa sababu wanaonekana kama wapacha, watagundulika mapema. John anamfuata mwanamke kwenye umati, wanaanza kupiga stori za hapa na pale, huku John akimchezea akili yake. Hapo ndipo alipogundua kuwa anamjua Walter na hakujua kuwa alikuwa ameshakufa. Mwanamke huyu alimwajiri Walter kumfuatilia shughuli za mume wake, na mume wake sio mwingine ila ni Marcus Robichex. James anakutana na mwanaume Mjapani, kadi yake ya biashara inasema Hayashi Imports. James anamwambia unajua kuwa ulipoteza gari la blue. Wakati huo huo Monica anafichua kuwa anatalakiana na mumewe na bila ushawishi fulani mambo hayataenda kama ninavyotaka.
Alimaanisha kuwa Marcus hatamwacha aondoke akiwa hai. Monica anasema sio salama kuzungumza hapa, akimwambia John. Alimwambia John aje kumuona kesho. Tukirudi upande wa James, mwanaume Mjapani anasema chura huwa haangalii pande zote anapovuka barabara. Anazungumzia kuhusu Walter. Hapo ndipo simu ya huyo inapoanza kuita. Wanaume wa Marcus wanakaribia John na James na kuwasindikiza kwa Marcus. Walimwambia kuwa hawa ni watoto wa Walter. Marcus anasema nilimlipa Walter kikamilifu, hata nikampa bonus. John aliuliza ulimwajiri Walter? Marcus anaelezea kwamba nilishuku kuwa mke wangu ananichiti, kwa hiyo nilimwambia Walter amfuatilie. John anaanza kuchezea bomu lililopo mezani. James anaona vidole vilivyokata mezani. John na James wanaondoka mahali hapo. Marcus anachukua picha ya mkewe na kunong'ona, sasa umefanya nini? Muda mfupi baadaye John anaona kwamba mke wa Marcus ameanguka kutoka juu ya nyumba, amekufa. John anapatwa na hasira, anaenda moja kwa moja nyumbani kwa Marcus na kuanza kupigana na walinzi, lakini walinzi wanamzidi nguvu haraka, wanamkamata na kumwangusha chini. John anamwambia Marcus kwamba najua umemuua mke wako na baba yangu, lakini Marcus anamwambia kijana wake waite polisi. John anakamatwa na polisi. Gavana Peter anajitokeza na kusema Marcus amefuta mashtaka kwa ombi langu. Peter anamwambia John kwamba Walter alikuwa na giza ndani yake, giza lililomfanya kuharibu kila kitu kizuri maishani mwake, na giza hilo pia linaishi ndani ya John na James, lakini wawili hao wana kitu ambacho Walter hakuwahi kuwa nacho, undugu. Wakati John anapotoka selo, James anamwambia huwezi kufanya chochote unachotaka ukiwa hapa, kufanya mambo kwa kukurupuka ni vibaya na mambo haya hayawezi kumrudisha mzazi wako. John anaanza kumshambulia James. Mwanzoni James anazuia ngumi zake, lakini John anaacha. James anazidi kumpiga. Ndugu hao wawili wanapigana kama maadui. James anampiga John kwa nguvu, anauliza una tatizo gani? John anamwambia wewe ni mtu wa aina gani? Ulinitelekeza mimi nikiwa mdogo, nikiwa nakuhitaji zaidi, ukanipeleka mbali. Lakini James anamwambia ulikuwa unaenda gerezani wakati ule na lile kundi lingekuua. Kwa hiyo inaonekana James alimwokoa John kwa kumtelekeza, alijaribu kumlinda na ilikuwa njia pekee. John anasema baada ya mama kufa, James wewe ndio ulikuwa umebaki kama ndugu yangu. Katika pambano hili hisia zote walizozizika zilirudi. James alimwomba msamaha ndugu yake na alisema kuwa mimi ni kaka yako mkubwa, kama ningeweza nisingefanya kama nilichofanya, ila ningefanya kila kitu kwa ajili yako kukulinda. James anamuuliza John kwa nini anamfuatilia muuaji wa Walter, na wakati huo Walter hakuwa na msaada wowote kama baba kwenye maisha yako John. John anasema ni kwa sababu sijawahi kumpata mtu aliyemuua mama yangu na sasa ni mtu aliyemuua baba yangu. Kwa hiyo sasa hivi ndugu wote wawili wanatafuta mtu aliyemuua baba yao wakiwa pamoja. Lakini kabla hawajaendelea mbele, mke wa James anawahoji wote wawili, anadai kujua haya mambo yote yanahusu nini, maana walienda nyumbani wameumia. Hapo ndipo John anapokea simu kutoka kwa Valentina mpenzi wake, anamwambia kuwa nirudi nyumbani hapa nimekuta hapaeleweki, lakini nimepata kifurushi kilichofika kutoka Hawaii, ndani kuna some drive. John anamwambia leta drive huku Hawaii, lakini Valentina anamkatalia John. John anamshawishi Valentina, anakubali kwenda sehemu aliyopo. John na Pika na James wanaenda kumchukua Valentina kutoka kwenye uwanja wa ndege. John anachukua thumb drive kutoka kwa Valentina. Wakiwa wanaendelea kuiangalia thumb drive, waligundua ni ufunguo wa wallet. Ili kuifungua wanahitaji password ya maneno 12 ambayo mmiliki wa akaunti pekee ndio angejua. James anatoa karatasi kutoka kwenye mali za Walter, imeandikwa maneno 12, lakini papo hapo risasi zinaanza kuwafuata kutoka kwenye helikopta, wanaanza kukimbia kutoroka. Valentina anashika usukani, helikopta inapiga risasi bila kujali magari mengine barabarani. Kundi la waendesha pikipiki wenye silaha za kininja wanajiunga na kuanza kuwafukuza. Gari lao linasogea na kugeuka. Valentina analazimika kuliendesha kinyumenyume. Anapozima breki, waendesha pikipiki wawili wanagonga moja kwa moja, mmoja wao anaingia ndani ya gari. James anampiga John, anamchukua ninja mwingine alikuwa amepanda pikipiki. Valentina anafanikiwa kugeuza gari. Mwendesha pikipiki mmoja anaishia kuning'inia pembeni ya gari. Valentina anaivuta gari karibu na barabara kizuizini na kumkwaruza. James anamtupa mwingine nje ya gari, lakini helikopta ilikuwa bado iko juu yao. John anafyatua risasi angani bila kujua. James anachukua muda na analenga kwa uangalifu. Helikopta inaanza kuzunguka bila kudhibitiwa. Upande wa kwenye gari lao, kila mtu anafanikiwa kutoka akiwa mzima. Hatimaye Pika anafanikiwa kufungua wallet. Valentina anaangalia data za kwenye ile wallet. Alimwambia kuwa hizi ni za uhamisho wa pesa za kimataifa. Zilikuwa ni dola milioni 12 zilihamishwa kupitia akaunti kadhaa za nje ya nchi hadi akaunti moja ya Gavana Peter. James na John walishangaa. Yote yanaanza kuwa na maana na yanaleta maana sasa. Marcus anahitaji ardhi za Hawaii ili kujenga hoteli ya kasino na anahitaji mtu anayeweza kuhalalisha mali. Kwa hivyo anamnunua gavana kwa dola milioni 12. Lazima Walter aligundua hii akiwa anamfuatia Marcus. Wakati huo huo, Nani anamuonyesha Peter mipango ambayo Marcus alikuwa ameipanga.
Peter anaahidi hata ruhusu itokee mipango hiyo. Tukirudi nyumbani kwa James, John na James wanafika nyumbani. James anampigia simu mkewe, lakini simu ilikuwa inatetemeka pale pale ndani ya nyumba yake. James anatafuta watoto wake, anawakuta wamejificha bafuni. Kwa hofu, mwanawe anamwambia kwamba wamemchukua mama. James anawakumbatia watoto wake. Marcus anawatumia video inayoonyesha kwamba Nani na mke wa James wako chini ya ulinzi. Anawaambia kuwa ili hao ni wachie wazima, inabidi nipe some drive. James na John wanapakia bunduki zao kujiandaa kwenda kwa Marcus. Wanavamia nyumba ya Marcus wakiwaangusha walinzi wanapoingia ndani kwa nguvu, mmoja baada ya mwingine. Wanaondoa walinzi kimya kimya bila kuwatahadharisha wengine. Walinzi wanaposikia kelele ya gari inalia na kuelekea kwenye kelele ya gari, wote wanauawa kwa mbali. John na James wanaacha alama ya mili nyuma yao. Ndani ya nyumba, Marcus anagundua kuwa walinzi wake wa nje hawajibu simu. Kwenye gari la wagonjwa taa zinaanza kuwaka. Mlinzi aliyetumwa kukagua taa anakuta bwawa limejaa maiti. John anarudi nyuma yake na kumtoa nje. Marcus anamtuma Nakamura, huyu ni Yakuza na ni noma, aende kuwashughulikia John na James. James anawashambulia moja baada ya mwingine, hajali cha Yakuza wala nini. Anaanza kumpiga mmoja wao kwa nyundo. John analazimika kuingia na kumzuia, akimwambia kuwa huyo tayari kashakufa. John na James wanaenda kuwaokoa Leila na Nani, lakini Leila anamwambia James kuwa aondoke, watajiokoa wenyewe. Anamtaka arudi nyuma John. Nakamura anampiga risasi John. Wote wawili wanaanza kumshambulia. John anamkata Marcus kabla hajatoroka. Marcus anacheka kwamba kuniua mimi ni vigumu na ni virahisi sana kumuua baba yako. Wanaanza kupigana. Upande mwingine, James anavunja mifupa ya Nakamura na kummaliza, lakini Marcus anamshinda nguvu John, anamdhihaki. Je, kweli ulifikiri unaweza kunizuia? Wewe ni mbu tu, huna lolote. Katika mwaka mmoja kasino itajenga na hakuna atakayeweza kunizuia. Baba yako wewe na James mtakufa bure. John alipoona anaongea upuuzi, alichukua bomu na kutoa pini. Bomu linalipuka. John alizama chini ya maji. James anaingia kwenye maji, anamuokoa John. John alinusurika kufa. Gavana Peter alikamatwa na polisi, na hapo ndipo hadithi hii inaishia. Naomba ulike, usisahau comment na pia usisahau kusubscribe.